Baada ya kuchelewa sana kutoka saa 6 asubuhi hadi saa 8 mchana, majaji wamerudi ambapo Mheshimiwa Lissu ameendelea na maombi yake kuhusu haki za gerezani. Anasema anaishi Ukonga, haruhusiwi kuonana na mawakili wake private, na anawaomba majaji waliangalia hili kama ingewapendeza, kwani wana mamlaka ya kutoa mapendekezo kwa magereza kurekebisha masuala ya wafungwa. Anasisitiza kuwa mawasiliano na washauri wake wa kisheria yalindwe bila kusikilizwa na maafisa wa magereza. Renatus Mkude, wakili wa serikali, anajibu watampatia nyaraka pamoja na UN decision ndani ya siku 14. Anasema DPP atatembelea magereza ili kuhakikisha fair trial, na hili linahusu kifungu cha 16 cha National Prosecution Act. Majaji wanaandika na Jaji Nduguru anasema wamesikia hoja za pande zote. Kwa kuwa kuna maombi ya marejeo and revision mahakama ya rufani, Court of Appeal, shauri hili linasimama hadi mahakama ya rufani itakapoamua. Masuala ya gereza wamelichukua na mwenendo wa shauri unasimama hadi mambo ya Court of Appeal yatakapoisha. Hivyo kesi imeahirishwa rasmi hadi itakapoitwa tena na hakuna tarehe maalum iliyotolewa kwa siku ya leo. Uamuzi wa kusimamisha kesi, stay of proceedings. Mahakama Kuu imekubali ombi la Jamhuri la revision chini ya Appellate Jurisdiction Act kifungu namba 6 na kanuni 65 ya kwanza ya Court of Appeal Rules. Hii inamaanisha kwamba proceedings za Mahakama Kuu zimesimamishwa wakati wa Court of Appeal inashughulikia ombi la review uamuzi wa jana au uamuzi uliotolewa leo asubuhi wa kukataa notice ya additional evidence ya ACP Mahamba chini ya CPA 308. Hii ni hatua ya kawaida wakati kuna interlocutory appeal au revision ili kuepuka maamuzi yanayopingana, lakini kama Lissu aliposema jana, maamuzi yanayotatiza si final, hayaruhusiwi marejeo ya moja kwa moja chini ya kifungu 82D cha Appellate Jurisdiction Act. Court of Appeal inaweza kukataa revision haraka na kesi irudi Mahakama Kuu. Hii inaweza kuwa tactics ya delay kubwa. Kesi inaweza kusimama wiki au miezi na Lissu anabaki gerezani bila maendeleo. Maombi ya Lissu kuhusu gereza, anataja haki ya private consultation na mawakili wake, ambapo hii ni constitutional right chini ya katiba na sheria za fair trial. Anasema magereza wanaogopa kumpa UN decision, yani Working Group on Arbitrary Detention, ambayo ilitolewa Februari 23 mwaka 2026, ambapo ile iliamua detention yake kuwa ni arbitrary na kutaka aachiliwe na fidia alipwe. DPP anasema atatembelea magereza. Hii inaweza kuwa promise ya kisiasa, lakini inaonyesha shinikizo hasa baada ya UN ripoti. Jopo la majaji wamelichukua suala hilo na inaweza kuwa na maamuzi madogo hapo baadaye au barua kwa magereza. Jaji mmoja anayetabasamu na anacheka. Hii inaonyesha atmosphere ya kesi, drama nyingi na Lissu akionyesha ujasiri. Renatus Mkude anakubali apewe UN document. Hii ni win kidogo kwa Tundu Lissu. Uamuzi wa stay unamaanisha hakuna mashahidi au cross examination kwa siku ya leo baada ya Lissu kushinda pingamizi la hapo awali. Notice of additional evidence ilitupiliwa mbali kwa sababu haikidhi CPA 308. Ushahidi mpya haukuruhusiwa kwa shahidi aliyeandikwa awali. Athari kubwa zipo kisheria. Revision inaweza kuahirisha kesi hadi Machi au baadaye ikiwa Court of Appeal itakataa kwa kuwa interlocutory. Lissu watarudi na momentum na ameonyesha ushahidi wa serikali ni dhaifu kisiasa. Hii inaonyesha serikali inajaribu kudelay ili kuepuka hasara zaidi. Lissu amewademolish mashahidi wake mwenyewe. Shinikizo la kimataifa, UN, Amnesty na etc linaongezeka, na kwa umma updates za live zina maelfu ya maoni. Wengi wanasema kesi imeshakufa, dead on arrival, kama Lissu alivyosema. Leo ni ushindi wa kimbinu kwa upande wa serikali, wamefanikiwa kusimamisha kesi, lakini pigo kubwa kwa haki ya haraka na fair trial baada ya kupoteza pingamizi la ushahidi hapo awali ambalo lilikuwa jaribio lao la kuimarisha kesi dhaifu. Wamechagua revision ili kuahirisha. Hii inaweza kuwa njia ya kukeep Kumfanya Lissu aendelee kuwa gerezani bila kesi na kuendelea na kinyume na UN ruling. Lissu amekuwa masterclass, ameweka rekodi vizuri, ameahidi nitawafuata huko huko na ameonyesha haki za gereza zinakiukwa. Hii inafanya kesi iwe political chess. Serikali inaogopa kushindwa mahakamani, ushahidi dhaifu, cross examination kali za Lissu, hivyo delay ndio silaha yao. Lakini delay ina hatari, inaimarisha madai ya arbitrary detention na shinikizo la kimataifa linaweza kupelekea pressure zaidi, ambapo atatakiwa alipe fidia au kumwachia huru. Lissu anaendelea kuwa strong, anajitetea mwenyewe na anafundisha somo na anavutia umma. Kesi hii sio tu uhaini, ni testi ya uhuru wa mahakama na demokrasia Tanzania. Kwa hiyo subirini maamuzi ya Court of Appeal, huenda ikakataliwa haraka na kesi ikarudi, au inaweza kuwa long delay. Haki itapatikana au politics zitashinda. Hii ni episode nyingine ya drama inayoendelea huko mahakamani. Kwa hiyo Lissu ataendelea kuwa gerezani mpaka pale Court of Appeal itakapotoa maamuzi kulingana na hiyo revision ambao wameitaka mawakili wa serikali ifanyike.